Sema anatamani kuwa bawabu katika nyumba yako, maana aliuona uzuri wako, maana aliona, e Bwana, baraka za kuwepo kwako. Baba, ninalibariki na kulikuza tena jina lako, maana umetupa nafasi na neema na kibali, e Bwana, kwa siku nyingine tena wewe kwenye madhabahu hii. Baba, naungana ndugu zetu ambao wanatufuatilia, e Bwana, kwenye mitandao ya kijamii, wanaofuatilia Facebook na YouTube na TikTok. E Bwana, neema ambayo iko hapa iwafikirie pia mahali walipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaomba mamlaka yako na nguvu zako, e Bwana, idhihirike hapa, tukutukuze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amina. Tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu, ametupa neema ya kuwepo hapa tena kwa siku ya nne. Kwa kweli ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha wote ambao mmeungana pamoja nasi leo kwenye ibada. Kuna wengine ni siku ya kwanza. Basi Mungu ape neema kwenye siku ya kwanza mpate kila ambacho tumekipata pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nawakaribisha ndugu zetu ambao wanatufuatilia Facebook Live. Leo ni siku yetu ya nne. Kwa hiyo ungana nasi kwa imani. Tunatamani tumuone tena Bwana leo. Lakini pia mnatufuatilia YouTube, tunawakaribisha tena shiriki pamoja nasi siku ya leo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu ametupa neema kuwepo na mtumishi wa Mungu Mary Mjema. Tulikusudia tuwe naye, ni Bwana alitupa neema. Sasa leo ni siku ambayo atasimama na Bwana atatupa vitu kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kuna kitu kizuri leo pia. Kila siku ni mpya. Jiandae kusikia, lakini jiandae pia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu karibu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata leo tunasema ni Ebeneza. Bwana ametupa neema ya kuona siku ya leo. Amen. Amen. Yaani usikate tamaa, kila itwapo leo Mungu yupo. Hajawahi kulala. Yuko tayari kwa ajili yako, anakesha kwa ajili yako. Yuko akikutazama wewe. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu kwa ajili ya siku ya nne, lakini siku ya tano ya mwanzo wa mwezi wa kwanza. Sijui kama unajipangaje ndani ya mwezi wa kwanza. Unapopata neema ya kuona siku, ni wakati wa kujipanga na kumtafuta Mungu na kumwambia Mungu, sijajua mwezi wa pili umebeba nini, sijajua mwezi wa tatu umebeba nini, sijajua mpaka mwisho wa mwaka umebeba nini. Unapoipata nafasi ya kung'ang'ania asubuhi au mapema au kwenye mwanzo wa mwezi, mwanzo wa mwaka, unamwambia Mungu ni asante. Haleluya. Haleluya. Unamwambia Mungu ni asante. Hivi tulivyo, yani ungenitazama huko kwenye moyo wangu kama ungeweza kufungua. Ninatamani kuvaa magunia kumwambia Mungu hatujui mwaka unaendaje. Kumwambia Mungu natamani nikuone. Wengine tulianza nao tumekuta hawapo. Juzi hapa kabla ya tarehe 31 nilikuwepo pale Bwawani. Nilikuwa nahubiri na Wamasai. Ili tumehubiri tumemaliza tu siku ya Jumapili asubuhi na damka. Barabara ile iliyokatisha pale, kuna watu waliotoka safarini wamepanda gari ndogo, walipata ajali pale pale wakaishia. Walikuwa wanategemea watamaliza mwaka. Walikuwa wanategemea wataona mwaka 2024. Walikuwa wamejipanga, walikuwa na mambo yao, lakini wamefika mahali hawajaona. Ujui wewe utamaliza mwaka mpendwa. Nani ajuae kuna kitu gani, kuna mtego gani? Nani ajuae? Nani ajuae? Unapopata nafasi ya kuomba, kijana, baba, mama, mtoto, fika mahali ng'ang'ana, mwambie Mungu, mwaka huu ndio kwanza nimekanyaga, sijajua mwezi huu wa kwanza unaishaje. Sijajua mimi, sijajua, sijaelewa. Natamani nimuone Mungu, natamani.
Katika kongamano hili nimuone Mungu. Yawezekana ulichimba mashimo wakasema mwaka 2024 hautakanyaga, lakini kwa neema ya Mungu umekanyaga. Usifanye maziara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata na wewe unayetutazama kwenye YouTube, unayetutazama kwenye Facebook, mimi na ni wakati wa kumwambia Mungu, naomba tembea pamoja na mimi. Ninaomba nisaidie Bwana. Ukiweza kutamka neno lolote unaweza ukatamka. Unaweza kumwambia Bwana, pita mbele yangu mwaka 2024, sawazisha palipo paruzwa Bwana. Miaka yote nimetembea na wokovu, watu wamekuona umejifanya umeokoka. Uko sawa na watu ambao hawajaokoka. Uko sawa na watu ambao hawajaenda kwenye kipindi. Uko sawa na watu ambao hawajang'ang'ana kwenye maombi kama haya. Uko sawa nao. Usikubaliane na jambo hilo. Mwambie Bwana, nahitaji jambo jipya katika mwaka 2024. Nahitaji jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakukaribisha na kupenda. Endelea kutamani kwamba Mungu afanye kitu ndani yako. Natamani Bwana aweke kiu, aweke shauku, aweke tamanio, aweke ndani yako maombolezo, aweke ndani yako shauku ya kutafuta uso wa Bwana. Bado ni mapema, tunamtaka Mungu ndani yetu. Yawezekana kwa watoto wako unatamani Mungu afanye kwa watoto wako, unatamani Mungu afanye kwa wanaosoma, unatamani Mungu afanye kwa wanaohitaji kazi, unatamani Mungu afanye kwa watoto wanaotaka kuolewa na kuoa. Unatamani, unataka nini Bwana afanye mwaka huu? Mungu usitupite. Tumeweka mkakati na familia yangu, tukasema tunaenda kuomba, mama tunaomba, baba tunataka kuingia kwenye maombi ya kutafuta uso wa Bwana. Ametuahidi tukimtafuta ataonekana. Amen. Haleluya. Basi nina leso pale nzuri kama hii hapa, unaweza ukaiona, imeandikwa Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya. Utaipata kwa 2000 tu, lakini pia utapata soksi kama hizi unavyoziona zimeandikwa damu ya Yesu, na huku pia damu ya Yesu. Biblia inasema hukutanika chini ya nyayo zetu ili watunase nafsi zetu. Sasa na mimi nasema kama watu wanaweza kuvaa jezi za Yanga, Simba, kwa nini na sisi tusitembee na nembo ya Yesu? Amen. Utaipata kwa 2000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba inamishe kichwa chako tuweze kumshukuru Mungu katika siku ya leo tena ambayo ametupa, ni siku yetu ya pekee. Amen. Inamishe kichwa chako tuombe. Hata unanitazama, karibu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na fadhili zako ambazo umetupa siku ya leo. Ni tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Watoto wako tuko mbele zako, tuna shauku, tunatamani Mungu ukatufunike, ukatukumbatie, ukatusaidie. Tuna shauku ya kutamani Bwana ufanye jambo jipya ndani yetu. Umesema utachipusha jambo jipya ambalo katika ndani yetu utalitoa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuhitaji katika siku hii ya leo, maana wewe peke yako ni mwema tena ni mwingi wa fadhili. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, sema nasi kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Amen. Fungua kile kitabu cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, mlango ni ule wa 2, mstari ni ule wa 9. Kitabu cha Mwanzo mlango ni ule wa 2, mstari ni ule wa 9. Biblia inasema hivi, Mwanzo mlango wa 2 mstari ni ule wa 9, anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Naomba nirudie. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Amen. Somo langu linasema kuomba Mungu achipushe kitu kipya mwaka 2024. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akachipusha katikati ya bustani, alichipusha mti ambao uliokuwa unatamanika kwa macho Lakini sio tu kwa macho, unaotamanika hata unafaa kutazamwa. Ukiutazama unautamani, ukiutazama unauvutia hata kula. Bwana Mungu akachipusha huyo miti. Alichipusha miti mitatu. Wa kwanza unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Mti wa pili wa ujuzi wa mema. Mti wa tatu anasema ya kwamba ule mti wa tatu ameutaja, akatamka akasema mti wa tatu. Kwanza alisema mti unaotamanika kwa kufaa kwa kuliwa, mti wa uzima katikati ya bustani. Mti wa pili ni wa uzima. Mti wa tatu ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Katika hiyo miti niliyopokuwa ninaitazama, nikasema Mungu, tunaomba katikati ya mwaka ambao ni mwanzo, ukatusaidie ndani yetu kuchipusha kitu kipya. Kile utakachochipusha ndani yetu, kila mtu akikutazama anakutamani, kila mtu akikuangalia anasema natamani niwe kama mama fulani, natamani niwe kama baba fulani, natamani niwe kama ile ndoa ilivyo. Nini? Kuna kitu Mungu anachipusha ndani ya mtu. Haleluya, haleluya. Akasema Bwana Mungu akachipusha mti unaotamanika kwa macho, lakini sio kutamanika kwa macho, unaofaa kwa kuliwa. Nikasema hii pointi yangu kwenye huu mti, sio mti ule wa katikati, sio mti ule wa tatu, ni mti huu wa kwanza. Kwa nini alichipusha ule mti? Nikamtazama Mungu nikimwambia Mungu, ninaomba mwaka 2024 ndio mwanzo, ninatamani Baba chipusha ndani yangu, maana Biblia inasema kwamba sisi ni shamba la Bwana. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9 anasema sisi ni shamba la Bwana. Kama sisi ni shamba la Bwana, tunamwambia Mungu chipusha vile vya kwako. Watu wakipita wanasema, mama fulani jamani ananibariki akipita pale mbele. Unajua baba fulani akifundisha, yule mtu akifundisha, mtumishi wa Mungu akifundisha jambo linanibariki, linanigusa. Nini? Kuna kitu mtu akikutazama anasikia kubarikiwa, anasikia kumuona Mungu wako. Fika mahali umwambie Mungu natamani. Inawezekana hata ni watoto wako hawana hata heshima, hata hawana ladha kusema, mtu akiwatazama na watamani. Sikiliza, unaweza ukamwambia Mungu chipusha katikati ya vijana wa kiume, katikati ya watoto wa kike, chipusha, chipusha kwenye ndoa, hata upate nafasi ya kuheshimiwa. Chipusha hata kwenye kanisa lako. Unafika mahali unamuomba Mungu. Kuna kipindi fulani nilikuwa namuomba Mungu, nikamwambia Mungu chipusha kitu kipya ndani yangu, ili hata mtu akikutazama anajua jamani, yule mama ananibariki. Nikafika mahali nikamwona dada mmoja kwenye kanisa ananitazama kila wakati, anasema mbona huyu dada nikimtazama nasikia kubarikiwa, sijaweza kufanya chochote kwake, lakini vile kunitazama tu kuna kitu anaona, kuna kitu amekitamani, kuna kitu amekifurahia. Nini? Kuna kitu Mungu anachipusha. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Bwana, hata kama wewe ni mwimbaji, mwambie Bwana, sio naimba tu ili mradi na ruka ruka, no way. Ninamwambia Mungu, nataka uchipushe kitu. Nikiimba tu sio watu wananiona, wanakuona Mungu uliyenipa neema na kibali cha kusimama kwenye madhabahu. Sio tu kwamba ninafundisha, hapana. Sio kwamba tu ninacheza, hapana. Sio kwamba tu ninasimama naongea, hapana. Watu wakinitazama tembea yangu, kuna kitu wanakitazama, kuna kitu wanakiona, wanakitamani ndani ya maisha yangu. Baba, 2024 umenitoa miaka yote iliyopita, nimekuwa wa kawaida, lakini kipindi hiki na kiwa cha tofauti Bwana, maana inawezekana. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Tamani Mungu akufanye mtu anayetamanika. Akikutazama anasema jamani, kuna kitu nakiona. Nasikia kubarikiwa. Kuna mahali nilienda, dada mmoja akasema siwezi hata kukusogelea, kuna kitu nakiona ndani yako. Nikasema unaona nini? Akasema hapana, kuna kitu. Nini? Tamani Mungu wa Israeli afanye makao ndani yako, afanye kitu cha tofauti ndani yako, afanye utisho ndani yako. Hata mtu akikutazama anasema kuna jambo. Kuna jambo. Hilo jambo lichipuke mwaka 2024. Hilo jambo lichipuke ndani yetu, hata kwa watoto kwenye ndoa. Hata ufike mahali watu wasema jamani, katikati ya wanawake wote nimekuona, katikati ya watumishi nimekuona, kuna kitu nimekuona. Nini? Ng'ang'ana mbele za Bwana. Baba, Naomba chipusha vitu vinavyotamanika kwa watu, chipusha hata watu wakija kwangu wakutane na matunda. Anakuja akisema kwamba ana njaa, akikutana na mimi anakutana na neema ya kushibishwa. Sijui kama watu wananielewa ninachozungumza. Tunatamani Mungu atushibishe, atutengeneze, atuchipushie vitu vya tofauti. Inawezekana akichipusha hata ongea yako haitakuwa ya mwaka jana, mwaka juzi. Akichipusha watoto watasema mama yangu jamani, nilikuwa namsikiliza. Yuko dada mmoja siku moja alikuja ananiambia, mama yetu alituwekea msingi wa kumtafuta Mungu. Hivi nimeolewa na mimi naweka misingi kwa watoto wangu. Nawaita, njoni watoto wangu, kaeni hapa tuombe pamoja. Njoni watoto wake hamna mtoto aliyefika darasa la 7, ni darasa la 5 na darasa la 3 na darasa la kwanza. Amefika mahali nawaita, njoni tukae. Wanaomba na watoto wanasema tuombe ili baba aweze kufanya hiki, tuombe ili Mungu atusaidie. Baba anakaa na watoto, mama anakaa na watoto. Anafika mahali anawapanikizia kitu. Alafu siku moja akasikia watoto wanabishana, wakasema hivi Yesu alisema atarudi tena. Akasema a, hasemi atarudi tena. Wakawa wanabishana, mama anawasikiliza watoto. Akasema siku ile tulisoma, tulikuwa tunasikia mama ikitufundisha ya kwamba tukitenda vizuri Yesu akija atatuchukua. Wakawa kuna kitu amepandikiza, kuna kitu kimechipuka. Usione ukikaa tu na watoto ni kwamba kinapotea, hapana. Kuna kitu Mungu anachipusha. Wanaelewa kwamba kuna kitu gani. Kuna wakati kuna maswali yatakayotokea, yale maswali yakitokea kuna kitu wataona. Mungu achipushe, tusiwache watoto mbali tukasema ukienda kwenye maombi usiache mtoto nyuma, usiache familia yako nyuma. Kama baba hawezi kwenda, watoto wanaweza kwenda. Beba, hata kama hawana nguo nzuri, we beba, twendeni huko kwenye maombi, tutakutana na Mungu atatusaidia. Mwaka huu hautakuwa kama mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia Mungu chipushe kitu kipya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kwa sababu tunatamani Mungu ambaye amesema sisi ni shamba la Bwana, sisi ni jengo. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9. Anasema kama tumekuwa ni shamba, nilikuwa na tafakari, kama tumekuwa ni shamba la Bwana, Baba chipusha basi ndani yangu. Maana anasema anachipusha mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Mtu akikutazama anajua kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nini unachotaka ndani yako Mungu afanye? Ni maombi ya kumwambia Mungu, natamani unifanye ule mti mzuri, ule mti ambao unatamanika. Kile kitabu cha Ezekieli, naomba tufungue Ezekieli. Kuna neno pale anazungumza. Tunatamani leo tuombe. Siwe naongea sana, lakini natamani leo tuombe ili Mungu afanye jambo. Kile kitabu cha Ezekieli ile 31 mstari ule wa 9 na wa 8 na wa 9. Nataka nisome mistari pale. Kitabu cha Ezekieli 31 mstari ule wa 8 na wa 9 anasema, mierezi ya bustani ya Mungu huikweza kumficha, misonobari haikuwa kama vitanzi vyake, na miamori haikuwa kama matawi yake, wala bustani mwa Mungu hakuwa na mti wowote uliofanana naye kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ni usome mstari huu tena vizuri. Anasema mierezi ya bustani ya Mungu haikuweza kumficha, misonobari haikuwa kama vitanzi vyake, na miamori haikuwa kama matawi yake, wala bustani ya Mungu hakuwa na mti wowote uliofanana naye kwa uzuri. Mstari wa 9, na alimfanya kuwa mzuri kwa wingi wa matawi yake, hata miti yote ya Edeni ilikuwa ndani ya bustani ya Mungu ilimwonea wivu. Ilimwonea wivu nani? Huo mti ambao umechipuka ndani yake, uliojaa matunda mazuri, unaotamanika. Mungu achipushe ndani yako kila mti ambao unatamanika kwa kufaa, kwa kuliwa na kwa macho, ambao umejaa uzuri wake na matawi yake yakitambaa kila mahali, watu wakiangalia wanayafurahia. Inawezekana unauangalia tu mti ukasema huu mti sio tu kwamba watu wanapanda tu mti, ameufurahia ule mti, na ule mti alioupanda anajua ndani ya ule mti kuna matunda Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Ule mti ukawa mzuri, ukapita miti yote. Mwambie Mungu, natamani uzuri wako umbike ndani yangu, natamani ufanye jambo jipya ndani ya mwaka 2024. Ninapiga magoti nikisema, Baba, nitengeneze, nifanye unavyotaka, nifinyange. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yeremia 18, anasema, Biblia inasema kama Bwana akamwambia Yeremia, nenda kwenye bonde la mfinyanzi utaona. Mwambie Mungu, 2024 sitamani niwe na kuzoea. Usimzoee Mungu. Fika mahali umwambie Mungu, natamani nifike mahali nibadilishwe, nisiwe yule mtu wa jana na juzi anayetegemea, anayezoelea madhabahu, anayezoelea maombi kwamba nimeomba. Hapana, fika mahali, tengeneza mfumo mpya wa kuingia kwenye maombi ya kumtafuta Mungu, kwamba sitamani nikuone kama jana na juzi, maana kuna viwango unavyonitoa chini na kunipandisha juu, na kama kuna viwango vya kunipandisha juu, kinachotakiwa ni kukaa kwenye maombi ya kumwambia Mungu, nifinyange tena, nitengeneze tena, nigeuze tena. Sijui ni kiu yako, mimi sijaelewa. Yawezekana unafika mahali unamwambia Mungu, hata ni watoto, Baba, ninaomba chipusha kitu. Yawezekana unaweza ukafika mahali mtoto hata hakuheshimu kama wewe ni mzazi. Inawezekana hata baba hakuheshimu kama ni mke. Inawezekana hata watoto waheshimu kama wewe ni mama. Fika mahali, ingia kwenye maombi ya kuzama. Baba, chipusha jambo jipya ndani yake, ili akitazama anaona kitu cha tofauti. Siku moja mama mmoja alikuwa na mtoto wake wa kike, wakawa wanagombana, mtoto amheshimu mama, hivyo maisha kaenda, wakasukumana. Kafika mahali akamwambia Mungu, sikuzaa mtoto aina hii, ninaomba Baba chipusha kitu kipya, sikuzaa mtoto wa namna hii, hiki ninachokiona Baba sicho nilicholea, ninaona kitu cha tofauti, sicho nilicholea Baba, sicho kilichotoka chini mpaka sasa. Ninaongea na mtoto kama mke mwenzangu, tunashikiana maneno hivi namna hii. Akasema sicho nilichozaa. Akamwambia Mungu, alipokuwa anamwambia Mungu, naomba nibadilishie huyu binti. Yule binti siku ile akagombana na mama yake, akatoka pale mbio, kaenda pale, kaenda kamwacha mama, kafunga mlango, kaenda chumbani. Kumbe kule chumbani katafakari, katafakari, kafika mahali kalala, kapatwa na usingizi. Alipolala usingizi akaota, akaota kwamba alikuwa anafanya hivi. Akasema kuna kitu aligombana na mama yake, kile kitu alichogombana na mama yake, mama yake pale akafa. Alipokufa anajikuta anasema, ni mimi nilisababisha mama kafa. Analia sasa kwenye ndoto ya mchana, nimesababisha mama kafa. Analia mama amekufa. Wanamwambia mama yako amekufa. Maana alikuwa ametoka, anajiona kwamba alikuwa ametoka ameenda dukani. Wakati anarudi anaambiwa mama yako amekufa. Akasema mama yako amekufa. Akawa anapiga yowe, anapiga yowe. Akasema mnanidanganya. Akaenda akakuta kweli mama yake amekufa. Kwenye ndoto akakuta kweli mama yake amekufa. Akasema mama nisamehe, mimi ndio nimesababisha mama kafa. Mimi ndio nimesababisha mama kafa. Akawa analia kali, akasema nafanyaje? Ghafla akastuka kwenye ndoto. Anastuka kwenye ndoto, akatoka mbio mlangoni, anatoka mbio tu. Anafika na kukuta mama yake alikuwa amekaa kwa mbele. Akamwambia njoo niambie ulichoota. Maana kwa kutoka resi huko sio kwa kawaida. Akamfuata akamwambia mama, akawa analia. Nini? Niambie ulichoota. Yule mama anamuuliza binti, niambie ulichoota. Akawa analia, kalia, kalia. Mama nisamee, mama nisamee. Niambie ulichoota. Akamwambia mama, niliota hivi. Nimeota kwamba eti mimi ndio nimesababisha umekufa. Na nikawa nimeota kweli umekufa. Mama nisamee, nisamee. Mungu amenipitisha. Sikiliza nikwambie, unapoomba vichipuke vinafanya kazi. Hakuna kitu utakachoomba kama vile unapiga maji jiwe ambalo halitakati. Mungu anafanya mpendwa, Mungu anabadilisha, Mungu anatengeneza. Yule binti aligeuka akasema, kuanzia leo namuita mama yangu mpenzi. Mama unasemaje? Akifika mahali akiona amesema maneno makali, anakumbuka ile ndoto Mungu aliyomwotesha. Nini? Maombi ya mama badilisha. Hii sio tabia ya mtoto niliyozaa. Kuna kitu adui amechipusha. Biblia inasema tulipolala adui amepandikiza mbegu mbaya, na ndio maana tunakuta wakati mwingine tunaona tabia zinazotokea, sio kwamba zinatokea hivi. Kuna mahali tulilala, adui Mwambie Mungu, tunataka vya kwako vichipuke, vya adui vyote tunaenda kung'oa. 2024 tunaenda kung'oa, hakitatembea. Hata kama unamwona yuko mlevi, wewe ng'oa hiyo roho ya ulevi. Hata kama unamwona na hasira na kiburi, wewe ng'oa hicho unachokiona, ng'oa. Mwambie Bwana, chipusha cha kwako ndani ya mtoto, ndani ya familia, ndani ya ndoa, ndani ya ufahamu wako. Umekuwa mzito, hata kuomba kwenyewe kumekuwa shida. Biblia inasema katika misonobari iliyokuwepo katika bustani ya Eden hakunaga uliokuwa mzuri kama huo mti. Bwana achilie uzuri ndani yetu. Bwana achilie jambo jipya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mwaka wa kutembea kumwambia Mungu. Unataka Mungu afanye nini mwaka 2024? Unataka Mungu atende nini? Ndio kwanza tuko tarehe 5. Mwambie Mungu, natamani kitu kipya kikachipuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini haja yako? Nini kiu yako? Baba, ninaomba, kuna vitu ndani yangu havijachipuka. Wewe nyeshea mvua ndani yangu, nyeshea mvua ya baraka, vichipuke. Unajisikia kuomba, unajisikia kunena kwa lugha, unasikia mahali kuchemka, unasema hapana, sio jambo la kawaida. Unapokaa vizuri na Bwana, lazima Bwana atakushuhudia, atakwambia jambo fulani. Omba kwenye maombi, kuna kitu unaingia, unajisikia kuzama, kuzama. Biblia inasema hata kina Petro walipofika mahali, walipotafuta, walipokosa zile samaki, Yesu akamwambia, sio kwamba samaki hawapo, wapo, lakini zama mpaka kwenye kilindi. Wale samaki wako chini ya kilindi, hawako juu juu. Wewe usiombe maombi ya juu juu, omba maombi ya kuzama mpaka kwenye kilindi. Utaiona neema ya Bwana ya kutembea nayo 2024 kwa sababu umezama. Omba maombi ya kuingia mpaka chini, ng'ang'ana mpaka uzame mpaka kilindini. Hata kama unasema sijaona bado, wewe ng'ang'ana mpaka ushuke mpaka chini. Haleluya, haleluya. Kitu gani unataka Bwana afanye mwaka 2024? Tamani kumwambia Mungu, ninatamani nikuone. Mimi natamani niwe ule mti unaozaa matunda ambayo watu wakitazama wanatamani kuchuma mwembe, ile embe zuri, wanatamani kusema ule mchungwa mzuri, wanatamani kusema ule mti mtamu sana, ule mtu. Biblia inasema kwamba sio tu tunazaa matunda, kuna matunda mengine hayafai kula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue kile kitabu cha Luka. Kile kitabu cha Luka. Luka ile 13 mstari wa 6. Yale maneno ambayo Yesu anasema habari ya ule mti ambao haujazaa matunda. Inawezekana kuna miti imechipuka ndani yako lakini haijazaa matunda. Haleluya. Kile kitabu cha Luka mlango ule wa 13 mstari wa 6 anasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mti umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunza wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu, nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate. Inawezekana imechipuka miti ndani yako, lakini miti iliyochipuka haizaagi matunda. Ipo miti imechipuka sawa ndani yako, hamna mtu akija kwako akitafuta tunda haoni. Yesu anaweza akafika mahali anasema, natafuta mti katika tunda hili, natafuta kwa huyu mama, natamani nipate tunda. Anasema haoni. Yesu naye akasema huu mfano, akasema mtu mmoja alipanda miti, akasema anatamani kupata matunda katika ule mti. Kila wakati akifika anakuta mti hauna matunda, kila wakati akifika hauna matunda, kila akienda hakuna matunda. Akamwambia, mbona mti huu unanisumbua miaka yote mitatu, ngoja ni ukate, maana hauna faida. Inawezekana na wewe hauna faida mpendwa, lakini katika kipindi hiki au miaka hii au katika mwezi huu ni mwezi wa kuomba Mungu akusaidie kuzaa matunda.
Amina.
Haleluya. Juzi kati nilikuwa naongea na binti yangu mdogo, nikamwambia binti, sikiliza nikwambie, Mungu amekupa neema Hii neema Mungu aliyokupa, hata kama huwezi kuhubiri barabarani, una wenzako walioko kwenye simu, hebu washuhudie moja hapo, angalau uzae matunda. Umwambie okoka, mjue Yesu. Una marafiki wengi kwenye simu, washuhudie, waambie habari ya Yesu ili wajue Yesu wako alivyo mtamu. Washuhudie na wao unazaa tunda. Usipite mwaka huu bila kuzaa tunda, bila kumshuhudia mtu. Akaniambia mama, sawa nitafanya. Nikamwambia fanya, ili wamjue Yesu wako uliye naye ya kwamba ni mzuri. Sio tu akuone tu hivi, uwe mzuri ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe. Akasema yule mtu akaja akatafuta matunda. Akasema ukate, unachafua ardhi. Inawezekana na wewe utakuwa unachafua ardhi. Miaka yote Mungu anakutazama. Mbona huyu mtu namuona anaimba humu kanisani? Mbona huyu mtu sijaona akinizalia matunda? Mbona mimi namtazama kwenye macho ya rohoni hakuna chochote? Mbona mimi nikimtazama? Inawezekana Mungu anapokutazama haoni kitu, haoni tunda. Mwambie Bwana, ninaomba nizae matunda mwaka 2024. Naomba Mungu nipe neema ya kuzaa matunda, usije ukanikata. Yesu anasema uache mwaka huu. Inawezekana hatazaa tena. Usiukate Yesu, usiukate Baba, usiukate maneno ya Yesu. Inawezekana Yesu anaomba kule mbinguni ya kwamba usikatwe.
Amina.
Utamzalia Mungu matunda. Inawezekana sema mimi siwezi hata kuhubiri, hata sadaka yako wewe mwenyewe ni hubiri tosha. Unasema nimetoa sadaka yangu watu waende kuhubiri Injili, na mimi nimo katikati ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ukate huu mti. Mwaka huu ni mwaka wa kuomba, kumwambia Bwana umenipa neema. Yaani nimemfurahia Mungu nikimwambia Mungu umenipa neema kukanyaga 2024. Si kwa sababu ni mwema sana, si kwa sababu nimehubiri sana, si kwa sababu nimeomba, ni neema yako Mungu umenipa nafasi kuwepo 2024. Ninaomba mwaka huu kwangu uwe mwaka wa tofauti. Yaani ng'ang'ana na Bwana kama Yakobo alivyong'ang'ana, akamwambia Bwana sikuachi mpaka unibariki. Mwaka 2024 naomba Mungu kajidhihirishe kama jana tulivyokuomba. Mungu ninaomba kajidhihirishe kwangu. Haijalishi nina maadui wengi, haijalishi kwenye kila wakati lazima nitamiliki kwenye malango ya adui zangu. Nini? Kwa sababu nimekuwa mtu wa tofauti. Natamani nizae, sitamani nikae hivi. Natamani unichonge ili wakiniona wanasema hakika huyu tulimuona akae chini. Sasa hivi tumemwona anapiga hatua, anasogea mbele. Nini? Kwa sababu yule waliyesema atafia pale, hatafia pale. Nasema hivi, kama waliapa wakasema utafia pale, kama vile Yusufu wakasema utafia pale. Biblia inasema Yusufu akapata neema. Wa kwanza wao wanafika mahali wanainama mpaka chini, hata kabla hawajajua Yusufu amewajua, wanainama mpaka chini. Ngoja watainama, hawajajua kama ni wewe. Nini? Umefika mahali kuna vitu vimechipuka ambavyo Mungu anaenda kufanya juu yako. Usifike mahali ukaanza jamani mimi wananisema vibaya. Mimi jamani nikienda kwenye kikundi cha maombi hata sipatagi neema. Nani amesema? Wewe ndio umesema. Wakisema wewe weka pembeni. Kwani ulimwendea mtu hapo? Kuna nyumba ya mtu hapo? Nauliza, kuna nyumba ya mtu hapo? Kuna kiwanda cha mtu hapo? Si unakuja kwa Bwana? Wakikufukuza wewe njoo. Mimi nakujaga kwa Bwana. Wakikwambia hivi wewe fanya. Yusufu alimsemesha tena kwenye kanzu tu. Wakamwonea wivu kwenye kanzu tu, ile kanzu. Sikiliza nikwambie, kuna siku ambayo Bwana atatengeneza mlango ya kwamba unaanza kuvaa mchuchumio, ya kwamba unaanza kuvaa vizuri, ya kwamba nywele zinaenda vizuri, ya kwamba shati linabadilika, ya kwamba nguo zinabadilika. Wanakuona yule ulikuwa anakuja na ndana kanisani umebadilisha, wanakuona kasura kanabadilika. Nini? Sikiliza nikwambie, ndio hatua, asubuhi imeanza, jioni inafika tu. Hata kama unasemaje, asubuhi inakaribia tu. Haleluya. Haleluya. Fika mahali sema hii ni zamu yangu, ngoja ning'ang'ane Bwana achipushe vitu kwanza. Wakifika mahali watasema hivi ndio yeye yule. Ndio yeye tulikuwa tunamuona. Watasema ndio yeye yule. Ndio kwanza mwenzangu umepiga hatua huko mbele. Ndio yeye yule, Bwana amefanya mlango. Ulikuwa unadharauka, tunaona hata olewa lini? Tunamwona miaka imeenda, sura yenyewe inakunjamana. Sikiliza, hata kama imefika miaka 60, bado wewe mngojee Bwana kwenye malango yako. Mwambie Mungu, ninajua kusudi lako kwa kwamba uliniumba na mwenzangu anakuja.
Amen.
Mwambie Mungu chipusha kwanza. Akishachipusha vitatamanika, vitazoeleka, watu watasema jamani, mwambie chipusha. Inawezekana Havipo, achipushe. Inawezekana akitazama uso wako umekunjamana, akitazama kuna vitu ambavyo ndani yako haviendi. Mwambie Mungu, naomba nisaidie. Haleluya, haleluya. Asubuhi nilikuwa naomba, nilipokuwa naomba ninaomba, nikasikia sauti, neno la Bwana likinijia akiniambia nitafanya, anasema kwamba ninamtuma mjumbe wangu. Nikafikiri Bwana, nisikia tu namtuma mjumbe wangu, namtuma mjumbe wangu. Nikasema hapana, neno la kusema namtuma mjumbe wangu liko wapi? Nikalitafuta nikaliona, nikasema wow, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako atakaye kunyoshea njia yako. Nikasema rapo kosaka tena, kumbe kuna mahali njia zangu hazipo vizuri. Ameniambia atanitumia mjumbe ambaye atapita mbele yangu, na mimi nina uhakika kwamba kuna mjumbe ametumwa kwa ajili ya maisha yangu, atakayeninyoshea njia yangu, atakayekuwa mbele yangu. Utakaponiona kuna mjumbe ametumwa, kuna mjumbe ametumwa. Haleluya, haleluya. Fika mahali wewe jitengeneze, jipange sawasawa na Bwana. Ukijipanga sawasawa na Bwana, Bwana atafanya jambo. Haleluya. Ngoja tuingie kwenye mstari mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ule mti ukatwe kwa sababu hauzai matunda. Lakini kuna mti ambao unazaa matunda sio mazuri. Kitabu tena cha Luka mlango wa 3 mstari wa 9. Anasema hivi. Luka 3:9. Anasema kitabu cha Luka 3 mstari ule wa 9, anasema na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kumbe tunaweza tukazaa matunda, lakini hapo matunda sio mazuri, yamepoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine unapita, yani natafakari, unaweza kapita mahali ukakuta labda mpera au mparachichi, unakuta maparachichi yake anaanguka anguka tu ovyo, hakuna mtu anaenda kuokota. Mabaya hayafai hata kula. Unaweza kafika mahali unasema nakuta kuna mwembe upo, ukikuta mwembe mkali hakuna anayeokota. Mwembe huu bwana haufai hata kula. Matunda haya bwana ni makali, hayafai hata kula. Mchungwa, yani watu wanakula mchungwa wamekunja na ndita, yani unakula mpaka umejikaza kama vile unalazimishwa. Anasema mti uliokuwa na matunda mabaya. Kumbe tunaweza tukazaa matunda, watu wakitutazama wanatukunjia sura, wakitutazama yani huyu mama mimi jamani, yani kwani ananikwaza huyu baba ananikwaza jamani, ananikwaza yani hata kuimba kwake tu ananikwaza. Watu wanakunja ndita, hawatamani hata kukuona. Jiulize maswali, mwambie Baba, ninaomba unisaidie. Watu wakiniona wakichuma matunda kwangu wanakunja ndita, hawanifurahii nini? Mimi nazaa matunda mabaya. Huyu naye kapita huko mbele, huyu naye yani sijui anamaliza lini. Yani unakuta kabisa ukipita mbele watu wanaanza kunong'ona, yani unajua yani mimi unajua yani sijui unajua yani tunaenda tu ili mradi, lakini yule mchungaji yani, lakini yule mama lakini yani yule mzee yule ananikwaza nini? Umekuwa na matunda mabaya hayafai. Watu wakikutazama watamani hata kuchuma kwako. Sasa unamwona yule baba ni muhuni, yani unamwona yule baba yani hata yani unafika mahali hata watoto wadogo anawataka. Unafika mahali hata nyumbani kwake anagombana na mke wake. Unafika time moja mbili tatu vinaendelea, unaona hata watoto wake unafika, yani watu wanakutazama wanakuchukia. Hakuna mtu anafika mahali kusema jamani, Bwana Yesu asifiwe mpendwa, habari za kwako, nimekumisi siku nyingi sijakuona mpendwa, jamani nikikuona naisikia furaha jamani, yani ulikuwa wapi? Ulikuwa na shida gani? Nimeamua nikutembelee. Au anachukua hata simu na kupigia, jamani, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, uko wapi? Sijakuona, yani siku nyingi sijakuona. Leo nilikuwa mahali fulani kana nimekaa, kuna mtu akanipigia simu, mama mtumishi, uko wapi? Sijakuona Jumapili hii na ile na ile, sijakuona Jumapili tatu, uko wapi? Sijakuona jamani kanisani, nimekumisi jamani, yani nimekuwa na kiu kutazama. Nikasema kumbe kuna watu wakikutazama wanajisikia furaha, wanajua haupo. Amen. Wakitazama wanasema mama fulani hayupo. Nini mimi sio kwamba nimezoeleka, lakini sijui wananionaje. Kuna kitu mahali ukikaa watu, kuna harufu fulani ambayo Mungu anaiachilia. Hata mtu akikutazama.
Kitu fulani hapa, kuna tunda wanalichuma, na lile tunda wakilichuma wanajisikia furaha, wanajisikia kubarikiwa. Mama, tumekumisi mama, uko wapi mama? Nimekumisi, niko yaani yakuwezekana mtoto wako yuko mkoani au yuko wapi. Mama, nimekupigia, nimekumisi mama, nimekumisi jamani. Hebu unaendeleaje? Unasikia tu kumisiwa kila wakati. Nini? Kuna kitu ulicho nacho ambacho hakikumisi. Hata kutazama siku moja binti yako akasema, mama haupo, hatujala Krismasi vizuri mama, tunaona Krismasi imekuwa mbaya, kumbe mama ni wa muhimu. Nikasema wow, kuna mahali hata watoto wakuone mama. Watoto njoni tuombe, tushikamane mikono, tunaomba Baba kwa ajili ya utukufu wako, tunaomba kwa ajili ya baba, tunaomba shika watoto wako, tunaomba kwa ajili ya baba yao. Baba, hata kama mama baba yako ni mbaya, omba na mama. Baba tunamwombea Mungu mpe maisha marefu, muongezee siku katika maisha yake. Tunaomba Baba mtakatifu wa mbinguni, baba yetu ni mpiga kinanda, kile kinanda anachopiga watu waone kwamba kuna kitu amekifanya cha kwako, watu waone matunda kutoka kwako. Mungu Baba, tunaomba kijana wetu ni mwimbaji, Baba tunaomba, tunamwombea Mungu achilie neema ya uimbaji, ili Mungu wa mbinguni cha kwako kichipuke, maana tunatamani matunda yake yaliwe na watu wasiseme matunda yake ni mabaya. Bwana achipushe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Natamani ni mwaka wa kupandikiza jambo. Ukipandikiza kwako, unapandikiza walio na waume, pandikiza na kwa mume wako, unapandikiza na kwa mke wako. Ukipandikiza unapandikiza na kwa watoto. Ukichipusha kila kitu unachochipusha, chipusha na kwa watoto. Wakiwa wa kiume chipusha, wakiwa wa kike chipusha. Mwaka huu ni mwaka wa tofauti. Wanaosoma chipusha akili. Wewe ni kuingia kwenye maombi ya kumwambia Mungu chipusha, wao wa tofauti, wasiwe wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anasema matunda mabaya. Hatutamani watoto wetu wazae matunda mabaya, tunatamani wazae matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye nisome mistari miwili tuingie kwenye maombi. Mingine nitasoma wakati mwingine. Mistari miwili hapa. Anasema kile kitabu cha Mathayo 21. Mathayo 21. Kuna matunda mabaya, lakini kuna mti ambao unazaa ambao hauzai kwa wakati. Kitabu kile cha Mathayo 21 mstari wa 18. Mathayo 21 mstari ule wa 18. Biblia inasema hivi, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, akawaambia, samahani, naomba nirudie tena. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akawaambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunajua kuna mti ambao unazaa matunda mabaya, kuna mti ambao unazaa matunda yasiyofaa kuliwa, lakini kuna mti ambao unazaa kama mwembe kwa mwaka mara moja. Kuna miti ambayo inazaa kwa mwaka mara moja, lakini kuna miti ambayo inazaa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu alienda kwenye huu mti. Biblia inasema sio wakati wa tunda, sio wakati wa kuchuma matunda, lakini Yesu akauendea ule mti. Alipouendea akafika mahali pale akitafuta ni jinsi gani anaweza kupata tunda. Alipofika mahali pale akakuta hamna hata tunda, akasema tangu leo huu mti asile mtu matunda yake. Saa ile ile ukakauka. Inawezekana Yesu anaweza kuja nyakati ambazo sio saa ya kwako kuzaa matunda. Anafika mahali anatamani apate tunda mojawapo, anakuta hauna matunda, umebaki majani tu. Akasema tangu leo, mwambie Yesu, ninaomba nipe neema ya kuzaa matunda kila wakati. Ninaomba nipe neema, ule mti chipusha ndani yangu mti unaozaa matunda kila wakati, ili wakati wowote unapokuja ukute matunda ndani yangu. Unakuja usiku unakuta tunda, unakuja mchana unakuta tunda, unakuja asubuhi unakuta tunda, unakuja ndani ya wiki unakuta tunda, unakuja ndani ya mwezi unakuta tunda. Yesu, chipusha ule mti, nisije nikalaaniwa, kwa sababu uko mti unaozaa matunda kila Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa wapendwa? Mpo jamani? Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Mwambie Yesu, natamani ule mti. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa pili. Ufunuo 22 mstari ule wa pili. Anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 20 mstari ule wa pili. Nikumwambia Mungu, nikawa natamani Mungu, namwambia Mungu nifanye hivyo pamoja. Usiombe peke yako, omba na kwa watoto wako pia. Anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo mlango la 22 mstari ule wa pili, ninasoma ile B yake. Anasema Ufunuo 22 mstari wa pili B, anasema na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Naomba nirudie tena, anasema upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwa na mti wa uzima uzao matunda aina 12. Leo ni kumwambia Mungu, chipusha ule mti. Mwanzoni nimekuambia habari za mti, chipusha ile miti kwenye bustani inayotamanika. Sasa usimwambie chipusha mti mmoja, chipusha miti 12 ambayo kama huu hauna matunda, huu utazaa matunda. Kama huu unaisha, huu unaendelea na matunda. Mwambie Mungu, chipusha ule mti ndani yangu unaozaa matunda, miti 12 inayozaa matunda yake. Anasema kila mwezi kuna kuwaga na matunda. Anasema na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako hivi, si unaweza ukawa mti kweli? Mpe na mkono, mwambie si unaweza ukawa mti kweli? Mwambie basi usiote mmoja, mwambie yote 12. Yaani Bwana kama alivyosema, ngoja nirudie kile kitabu cha Mwanzo, ngoja nirudie kile kitabu cha Mwanzo. Anasema hivi, kitabu cha Mwanzo mstari ule wa pili, mlango ule wa pili, anazungumza, anasema hivi, mstari wa 9, anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Kila mti, haleluya. Bwana akachipusha kila mti unaotamanika kwa kufaa kwa kuliwa na kwa macho. Huku kwenye kitabu cha Ufunuo anasema miti 12, ile miti inayofaa kila mti. Baba, kila mti ndani yangu chipuka, kila mti chipuka kwa watoto wangu, kila mti chipuka. Amesema utakapochipuka ule mti unazaa matunda kila mwezi. Tukija tunapata tunda, tukienda leo tunapata tunda, tukifika mwezi unaofuata tunapata tunda. Hautakosa matunda ndani yangu Baba. Chipusha hiyo miti ambayo haitakosa matunda kila mwezi. Watu wakija mwezi huu wanapata, wakija mwezi wa pili wanapata, mwezi wa tatu watapata, mpaka mwezi wa 12. Hakuna wakati watafika mahali watakata tamaa. Nini? Wakija tu wanachukua tunda wanakula, wanajisikia kubarikiwa. Wakisogea panakata tu tunda, wanajisikia kufurahia. Wakisogea panapata tu tunda, wanajisikia kuona amani. Nini? Yako matunda, miti 12. Leo tunaenda kuomba, ni tarehe 5 mwezi wa kwanza, tunamwambia mpaka mwezi wa 12. Tunaomba kila siku, kila wiki, kila mwezi, tunatamka mpaka kila wiki, kila mwezi. Wakija wanakuta matunda yapo, wakija matunda yapo, hawa matunda yapo. Mwambie jirani yako matunda yapo. Mwambie kwangu kutachipuka miti inayozaa matunda kila wakati, hautakosa tunda kwangu. Liko tunda litakalochipuka kila wakati, maana Bwana atachipusha kila miti. Haleluya, haleluya. Oh, ninamtamani Yesu achipushe. Ninatamani hata Yesu akisema anakuja kwenye mti wangu, anakuta tunda, asije akakuta hamna tunda, asije akafika jamani, shoka limekwisha kuwekwa shinani. Kila mti usiozaa matunda, Baba usiniondoe kabla ya wakati, niko tayari kuzaa matunda. Usiniondoe kabla ya wakati Baba, niko tayari kuzaa matunda asubuhi, niko tayari kuzaa matunda hata jioni, niko tayari Baba, chipusha ile miti, chipusha, chipusha.
Bwana chipusha. Watu wakifika kwenye tabia wanaona kuna mti. Watu wakifika kwenye mazungumzo wanaona mti. Watu wakifika kwenye mavazi wanaona mti. Kila mahali wanaona mti una matunda. Haleluya. Natamani tumwambie Mungu, watoto wetu chipusha miti ndani yao. Tunafika mahali kuna wamama wanapata shida kwa ajili ya vijana wao wa kiume na wa kike. Kuna mahali vijana walipo mahali popote wanaponitazama wengine wanapata shida, sema nitakuacha hivi nilivyo. Sikiliza, omba kwa Bwana atachipusha mti. Hata kama hauna thamani kwa baba yako, kwa mama yako, wala kwa ndugu yako, Bwana atachipusha mti. Kila mmoja atasema kuna matunda ya kuchuma. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Tunatamani tumuone Mungu katika jioni ya leo. Natamani kuomba maombi ya kila mwezi. Inawezekana ni wewe ambaye umezaa matunda mabovu. Namwambia Mungu, naomba rehema Baba kwa ajili ya siku ya leo. Wale wapendwa ambao tutatamani kuomba pamoja, natamani kwamba tuwepo kwa ajili ya kusukuma maombi. Tunasukuma maombi ya mwaka mzima. Januari inawezekana ni ule mti ambao haujazaa matunda vizuri. Unamwambia Mungu, nilizaa matunda mabovu hayafai kula, lakini umeniambia unaweza ukachipusha tena ndani yangu. Unaweza ukachipusha tena ndani yangu. Unaweza ukachipusha ndani yangu. Karibu tumwabudu Mungu, alafu tutaingia kwenye maombi. Unaweza kufanya.
Unaweza. Sema unaweza. Paza sauti yako mbele za Bwana. Mambo makubwa.
Hebu fuatisha maneno haya, sema: E Mungu Baba, kwa sauti yako kubwa, e Mungu Baba, nasogea mbele zako katika muda huu nikikushukuru kwa kusema na mimi ya kwamba mimi ni shamba lako. E Bwana, ninaomba unisaidie, maana nimezaa matunda yasiyofaa. E Bwana, nirehemu, nisamehe, nisaidie. Nimetembea kwenye njia za mazoea. E Bwana, nirehemu, nirehemu. Nimetembea kwenye njia ya wakosaji, nirehemu, nisamehe. Siku ya leo najisogeza kwako, ninaomba neema katika siku hii, naomba msaada wa kuchipusha miti mipya ndani yangu inayotamanika kwa macho, kwa kufaa.
Kuliwa, nimekuwa nikidharauliwa, nimeshusha viwango, hakuna anayejua ya kwamba nimeokoka. Kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya kosa lililotembea juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba e Bwana, achilia neema yako ili siku ya leo ile miti uliyochipusha ikachipuke ndani yangu katika jina la Yesu.
La Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba e Bwana, achilia neema yako ili siku ya leo ile miti iliyochipusha ichipuke ndani yangu katika jina la Yesu.
Ile miti uliyotaka ichipuke ndani yangu, ile miti ambayo inakuwa 12 leo ichipuke ndani yangu e Bwana, na kila mwezi watu wapate matunda katika jina la Yesu.
Ile miti ichipuke ndani yangu, ile miti ambayo 12 leo ichipuke ndani yangu ya Bwana, na kila mwezi watu wapate matunda katika jina la Yesu.
Naomba toba, sijazaa matunda.
Naomba toba, sijazaa matunda.
Naomba toba, nimezaa matunda mabaya.
Naomba toba, nimezaa matunda mabaya.
Ninaomba toba, sikuzaa matunda.
Naomba toba, sikuzaa matunda.
Umesema mti usiozaa matunda unakatwa.
Umesema mti usiozaa matunda unakatwa.
E Bwana, niache tena, niache tena.
Ee Bwana, niache tena, niache tena.
Haya, omba, omba, omba Bwana akuache. Umwahidi Bwana peke yako, useme naye katika maisha yako ya kwamba Baba nimesogea, ya kwamba Baba nimesogea, nimekuwa mtu usiozaa, nimekuwa mtu usiozaa. Leo ninasogea kwako, nahitaji neema yako ya kuzaa matunda, nahitaji neema yako ya kuzaa matunda katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba rehema ambapo nimetembea bila kuzaa matunda. Umesema mti huu ukatwe. E Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema zako, ninaomba toba, sikuzaa matunda, sikuzaa matunda mazuri. E Bwana nisaidie, ninaomba toba na rehema katika miaka yote. Ninaomba e Mfalme, katika mwaka huu nisaidie e Bwana, niweze kuzaa yale matunda. Chipusha ndani yangu tena, chipusha ndani yangu tena. Omba maombi ya kuchipusha, omba maombi ya kuchipusha, omba maombi ya kuchipusha. Miti 12 inayozaa matunda kila mwezi, omba maombi ya kuchipusha.
Sema kwamba ule mti unazaa matunda mapya kila mwezi.
Ndiyo robo saka tena.
Nisikilize ya kwamba leo mwambie Bwana, mwambie Bwana achipushe matunda mapya kila mwezi, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. E Mungu li hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, matunda mapya, matunda mapya yakachipuke, e Bwana, yakachipuke ndani yangu.
Chipusha Bwana, chipusha Bwana, chipusha Bwana, chipusha.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza, unifanye mti wenye kuchipuka, nikachipuke, nikazae matunda yenye kutamaniwa na kuliwa. E Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika ule mti katika bustani ya Edeni ulichipusha mti, ulikuwa mti mzuri wenye kutamanika kwa macho. E Bwana, ukasema kwamba katika ule mti ulichipusha mti, ule mti ambao ulizaa, ulichipusha na matawi yake, hata miti mingine yote haikufanana nayo, hata miti mingine ikaona wivu juu ya ule mti ambao hata merezi ya Lebanoni haikufanana nayo, hata miti mingine haikufanana nayo. E Mungu aliye hai, Januari, Januari, utuchipushe Baba, tukachipuke, tuwe miti mizuri yenye kutamanika. E Bwana, miti mizuri yenye kuzaa matunda. Januari tukazae matunda, Januari tuzae matunda, tuzae matunda. Tarehe 5, tarehe 7 mpaka tarehe 30 tuzae matunda yenye kutamanika, tuzae matunda. Ni kweli Bwana, mwaka huu, lakini mwaka huu, lakini mwaka huu 2024 ni mwaka wa Bwana wa kuzaa matunda yenye kufaa. E Bwana, chipusha katikati yetu, utuchipushe Baba, chipusha vitu vizuri wenye kusoma neno, chipusha vitu vizuri wenye kuhubiri, chipusha vitu vizuri. Unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Bwana, unikumbuke mwaka huu, unifanye kwa mti, ukanichipushe, unichipushe Baba, nizae matunda, matunda mazuri. Januari hii nizae matunda mazuri yenye kufaa. Mwezi wa kwanza nizae matunda mazuri yenye kufaa, yenye kutamanika, mti wa uzuri wenye kutamanika, wenye kuzaa matunda. Januari nizae matunda, mwezi wa pili Februari nizae matunda, matunda ambayo, matunda mazuri ambayo Bwana kila mtu atavutwa na hayo Mwezi wa pili, mwezi wa pili yachipuke matunda katikati yetu. Mwezi wa pili yachipuke matunda, matunda mazuri, matunda mazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. E Bwana, mwaka huu tupate neema na kibali, tupate neema na kibali. Ni kweli Bwana, kuna miaka imepita mingi hatukuonekana, tulionekana watu wa kawaida, lakini mwaka huu, Bwana, sisi sio watu wa kawaida. Ikachipuke vitu, vichipuke vitu mwezi wa tatu, vichipuke matunda mwezi wa tatu, ukatuchipushe mwezi wa tatu, utuchipushe mwezi wa tatu, utuchipushe, tukazae matunda. Ule mti ulizaa matunda kila mwezi, kila mwezi ulizaa matunda. E Bwana, mwezi wa tatu tuzae matunda mapya, mwezi wa tatu tuzae matunda mapya katikati ya watoto wetu, wazae matunda mapya katikati ya ndoa, tuzae matunda mapya kwenye uchumi wetu Baba, matunda mapya yakazaliwe kwenye uchumi, matunda mapya yakazaliwe kwenye huduma, matunda mapya yakazaliwe kwenye maono, matunda mapya yakazaliwe kwenye kibali, kwenye kibali, kwenye kanisa lako. Chipusha vitu vipya katikati ya watoto wetu, wale watoto ambao wamekuwa ni watoto wa kawaida, wanavuta bangi, wanakula madawa ya kulevya, wamekuwa makahaba, wamekuwa wazinifu, lakini mwezi wa tatu watoto wetu, e Bwana, chipusha wokovu ndani yao, chipusha vitu vipya vyenye kupa utukufu, chipusha vitu vipya katika elimu. Watoto wetu wanasoma mashuleni, wanasoma kwenye vyuo. E Bwana, chipusha vitu, chipusha vitu vipya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ule mti Bwana ulizaa matunda, matunda mazuri yenye kutamanika. Ule mti ulikuwa mti mzuri, ulichipusha miti mizuri. E Bwana, ukasema ya kwamba kuna ule mti ulikuwa mti mzuri, haukufananishwa na miti mingine, na matawi yake yalienea, na matawi yake yalienea. E Bwana, mwaka huu tukuchipushe mwezi wa tatu yakaenea Afrika Mashariki, mwezi wa nne, mwezi wa nne, mwezi wa nne, mwezi wa nne tukazae matunda, mwezi wa nne tukazae matunda. Hayo matunda yawe ni matunda ambayo Bwana yatakuwa mazuri, ambayo Bwana yatakuwa matunda mazuri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tuzae matunda mwezi wa nne, tuzae matunda kwenye huduma mwezi wa nne, tuzae matunda kwenye familia mwezi wa nne, tuzae matunda kwenye uchumi mwezi wa nne, tuzae matunda kwenye watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nane, katika jina la Yesu ninaomba Mfalme ukachipushe Mfalme mti ulio mwema ambao utazaa matunda yaliyo mema katika jamii, katikati ya kanisa, katikati ya taifa, kwenye mkoa wangu, hata kwenye wilaya yangu. Pita Bwana na nguvu zako, pita Mungu na uweza wako, pita Bwana na utiisho wako, pita Bwana na mamlaka yako. Pale nilipodharauliwa ndani ya mwezi wa tano, Mungu nipatie heshima pale ambapo watu walisema sitaona mafanikio juu yangu kwenye mwezi wa tano, Mungu nikaone hatua nyingine, nikaone e Bwana utukufu mwingine pale waliposema kwa ajili ya huduma yangu kuanzia mwezi wa tano hata mwezi wa sita na mwezi ule wa saba pamoja na mwezi wa nane kwamba sitafanikiwa, kwamba sitaenda kuinuliwa, kwamba nitaanguka chini. Mungu pita na nguvu za Bwana, pita kuharibu Mungu kila mipango ya maadui, pita kubatilisha Bwana kila vikao vilivyowekwa kwenye ulimwengu wa roho, haijalishi vimefanyika vikiwa kule kuzimu, haijalishi vimefanyika kwenye maeneo ya njia panda, yamkini wako wachawi waliokusanyika kwa ajili yangu e Bwana, wakatamka maneno ili nisiweze kufanikiwa. Katika jina la Yesu naiachilia damu Yesu, naipeleka damu Yesu, naachilia damu Yesu, napeleka jina la Yesu likaende mbele yangu kuondoa kila zuio na mafanikio yako. Hautakuwa na elimu, naipeleka damu Yesu, naipeleka damu Yesu, ikatengue maneno, ikabatilishe maneno, na watoto wangu Bwana wakazae matunda, wakawe na elimu bora. Walipoenda kutamka juu ya uchumi wangu ya kwamba huu mwaka nitaenda kufilisika, ya kwamba huu mwaka sitaenda hatua nyingine, ya kwamba huu mwaka biashara niliyo nayo nitaenda kufa. Pale walipotamka kwa ajili ya ardhi na mbingu ili Sikia neno la Bwana, ukaachilie baraka. Ewe mbingu sikia, wewe ni mtumishi wa Bwana. Walipotamka maneno juu yako ewe mbingu, ili mvua ya neema isiende kunyesha, ninaachilia damu Yesu kwa ajili ya mbingu zangu, naachilia damu Yesu kwenye mbingu za Tuliani, naachilia damu Yesu kwenye mbingu za mahali popote. Ewe mbingu sikia, wewe ni mtumishi wa Bwana, naiachilia damu Yesu juu yako ewe mbingu. Funguka ewe mbingu kwa ajili ya maisha yangu, funguka ewe mbingu kwa ajili ya watoto wangu, funguka ewe mbingu kwa ajili ya ndoa yangu, funguka ewe mbingu kwa ajili ya utumishi wangu, katika jina la Yesu. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo limetamkwa ndani ya mwaka huu, haijalishi aliyetamka ni mtu wa karibu au ni kwenye familia au ni madhabahu za ukoo zimejipanga ili kuhakikisha ya kwamba wanazuia hatua zangu, wanazuia hatima yangu, katika jina la Yesu naiachilia damu Yesu kwenye madhabahu ya ukoo, haijalishi ipo Dodoma au iko mahali popote kwenye kijiji ambacho mimi nimezaliwa, naipeleka damu Yesu. Haijalishi yeye Bwana kwenye shule niliyosoma, haijalishi yeye Bwana eneo la biashara, haijalishi yeye Bwana eneo la kuajiriwa, naachilia damu Yesu, naituma damu Yesu, naiachilia damu Yesu. Enyi njia panda zote ambazo nimepita mimi, ikiwa kuna tamko lilitamkwa juu yangu, lilipopita kwenye njia panda yakapigwa maisha yangu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, nasema na njia panda, nasema na madaraja, nasema na miti, nasema na milima, nasema na mito, ninasema na bahari, achilia hatima yangu, achilia hatima yangu ndani ya mwaka huu. Mimi ni mtu mwingine ndani ya mtu huu, mimi ni mbarikiwa ndani ya mwaka huu. Wamenilaani, haijalishi wamesema vibaya, haijalishi Bwana wameweka vikao vingapi, kwa neno la Bwana majeshi, Mungu aliye hai, neema yako iwe juu yangu, neema yako iwe juu yangu, neema yako iwe juu yangu, nikauone utukufu wako juu ya kusudi ambalo Bwana umelikusudia ndani yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya fikra zangu, kwa ajili ya maamuzi yangu, kwa ajili ya kiwango cha imani, hata moyo wa ibada, niwe mti ambao unazaa matunda mazuri, kila anayeniona akatamani haya matunda katika jina la Yesu. Ikiwa ni kwenye usemi, ikiwa ni kwenye mawazo, ikiwa ni kushauri, ikiwa ni kutia moyo, nikazae e Bwana katika jina la Yesu.
Ya Bwana hautapata shida. Ukifika mahali pa kupambana, pambana sawasawa. Unatafuta vichipuke vya Bwana, uchipuke uzima kwenye mwili wako. Usifike mahali mpendwa ukakaa tu kiasara. Tafuta Bwana mwaka huu. Sitamani unakuta mtu mwaka alianza vizuri, anakuta na ugonjwa, amelala kitandani. Vilianza saa ngapi hajui, vilitokea saa ngapi hajui. Ni kwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, ninaomba. Inawezekana mtoto wako ni mwana wa kawaida, kumbe kuna vitu vilikuwa vinatembea ndani yake, haujajua. Hakuna vitu vya kutembea kama kwenye mwili wako kuna vitu unaona. Kumwambia Mungu, tunataka mti wa uzima uchipuke ndani yetu, ichipuke miti mbalimbali inayozaa matunda kila mwezi, ambao hautakaa mti ambao usiozaa, mti ambao utazaa tunaukata. Simama tuombe, simama tuombe. Baba, kila tunda lisilo, kila mti usiozaa unakatwa kuanzia sasa. Iko miti imechipuka kwenye mwili wangu, sawa sawa na ardhi inavyokuwa inachipusha miti mingine inayofaa na isiyofaa, kwa damu ya Yesu Kristo. Umesema mimi ni shamba lako, inawezekana ndani yangu ninatembea na miti isiyozaa, kwa jina la Yesu ninaikata ili ichipuke miti mipya inayozaa matunda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, siku ya leo chipusha kila mti ndani yangu e Bwana ulio na matunda mazuri, kila Mwaka huu Baba, mwaka huu ninaomba usiwe ni mwaka wa kawaida kwangu, huwe ni mwaka wa viwango, huwe ni mwaka wa viwango, huwe ni mwaka wa viwango. Yawezekana kuna mahali walinidharau, hata kuimba kwangu, hata kusifu kwangu, lakini mwaka huu natamani Bwana, hata kuvaa kwangu nimeonekana sifai, lakini Bwana nitengeneze, nifundishe njia zako, nionyeshe njia zako kila mwezi baada ya mwezi, nionyeshe na kunifundisha. Nishauri Bwana, nishauri Bwana, tembea yangu kila kitu, nishauri Jehova. Rapa kasaira boriando rika mando robo robo, njia yangu ninatamani kuona upenyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Huo ni mwaka wa tofauti, huo ni mwaka umechipuka vitu vipya ndani yangu. Ee Bwana, wanaonitazama wataniona ya kwamba nimekuwa wa tofauti. Nini? Kwa sababu Mungu umetenda, umefanya, umesema lolote nitakaloomba utanitenda ili jina lako litukuzwe. Baba, chipusha, chipusha ili jina lako litukuzwe ndani ya mwezi wa 9, ndani ya mwezi wa 10, chipusha ili jina lako litukuzwe. Chipusha ndani ya mwezi wa 11, 12, chipusha Bwana, chipusha kwenye maisha yetu, chipusha kuanzia Januari mpaka Disemba, chipusha watu wakitazama wanaona kitu cha tofauti, wakitazama Baba, chipusha ndani yangu, chipusha Baba ile miti inayotamanika, chipusha ndani yangu kwa kuliwa, kwa kufaa, kwa kuona, kwa damu ya Yesu Kristo. Chipusha Jehova, ni mkono wako natamani, chipusha kwa uzao wangu wakishuka ikapanda viwango tena. Robo kosakamando robo repeke saira boriando. Omba Mungu akuheshimishe. Alimwambia Yusufu ya kwamba nitakutangazia, alimwambia Yoshua ya kwamba kuanzia leo nitaiondoa aibu yako. Ataondoa aibu, ataivingirisha aibu. Alimwambia Yoshua, kuanzia sasa nitakutambulisha. Bwana akutambulishe Januari hii katika jina la Yesu, katika damu ya Mwana-Kondoo. Atutambulishe na watoto wetu, atambulishe vijana wako, atambulishe mabinti zako, atambulishe neema yaliyoko juu yako, akutambulishe, akutambulishe. Robo kosakamando rikatanari masairabo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Hebu nisikilize. Tumbo la kuzaa watoto. Katibu mtumishi anasema sana kwa ajili ya watoto wetu. Kuna watoto wetu wamekuwa ni vituko, watoto wetu wamekuwa ni shida. Kuna dripu litaachiliwa kwa muda mchache kabisa. Wamama, unajua kabisa na neema ya kuomba, hebu sogeni hapa mbele. Wamama, wamama, wamama wenye neema ya kuomba, kuna uchungu utaachiliwa saa hii wa kuzaa watoto wako.
Ndiyo
Unapozaa watoto wako, zaa watoto wa Tanzania.
ripo
Unapozaa watoto wako, zaa watoto wa Tanzania pia.
rimo shakari. Ndio Bwana, rimo saira
Mama Sem, nilijua utakuja huku mbele haraka. Mama Sem, unahitajika huku mbele.
lama saira boko rapo kosaira boriando riko mashendo robosa riko mando robo shaka ripo kotena rima saira bo, katika jina la Yesu.
Mama Sem, unahitajika huku mbele. Kuna kitu cha kuzaa kitu, kuna kitu cha kuzaa kitu. Kuna watoto wetu, tuna watoto wetu, lakini pia kuna watoto wa Tanzania.
Ndio Bwana.
Mama akifika hapo, shika tu tumbo lako. Kuna uchungu utaachiliwa ndani yako kwa ajili ya watoto wako, lakini kwa ajili ya watoto wa Tanzania. Watoto wetu, watoto wetu, watoto wa watumishi wa Mungu wanapita kwenye mazingira magumu kidogo. Watoto wetu, watoto wako na watoto wa Tanzania, watoto wetu hatujazalia shetani, watoto wetu hatujazalia shetani, tumemzalia Mungu. Yesu ni watoto, ni uzao wa kikuhani. Lazima watoto wetu watembee na Mungu. Kama toleo tumbo, kuna uchungu ndani yako, una uchungu ndani yako, vuta picha ya watoto wako leo, wazae, leo wazae, leo wazae, zaa hawa watoto, zaa watoto wako, wazae kwa upya, awazae kwa upya.
Tunaomba, tunaomba neema, tunaomba neema yako kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba peke yako utukuone katika jina la Yesu Kristo. Ropo kosaira boriando, popote walipo tunawazaa kwenye Tanzania yetu, e Bwana, kwenye nchi yetu tunawazaa tena, kwenye mikoa yote tunawazaa tena, kwenye wilaya zetu tunawazaa tena.
Bwana achipushe matunda mema kwa watoto wako. Mungu achipushe matunda mema kwa watoto wa Tanzania, kwa watoto wa Tanzania, kwa watoto wa Tanzania, watoto wa Tanzania, watoto wa Tanzania, wachipushe, wachipushe, wachipushe kwa upya, wachipushe kwa upya, wachipushe kwa upya.
Robo shakariando robosa, tunawazaa watoto wa Tanzania, watoto wa Tanzania tunawazaa tena, watoto wa Tanzania tunawazaa tena, wachipue tena kwa upya, haijalishi kuna vitu vilivyopandikizwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, yes. Roho Mtakatifu anakutungia dripo, anakutungia dripo,
Ropo kosaira boriando, ropo kosaka mando robo.
anakutungia dripo, anakutungia dripo.
Ndio Bwana, ndio Bwana, tunaomba neema kwa ajili ya Watoto wetu, tunaomba neema kwa ajili ya watoto wetu walioko Baba kwenye baa, walioko robo shandara ropo kosaira boriando ropo kosaira boriando ropo kosaira boriando ropo kosaira boriando bosa repo kosaira boriando.
Lazima, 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 lazima watoto wa Tanzania wazaliwe. Happy, happy, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Kamata tumbo lako, kamata tumbo lako, kamata tumbo lako. Wale watoto wa Tanzania, watoto wa Tanzania, watoto wa Tanzania, wale watoto wa watumishi wa Mungu ambao wamepandikiziwa mapando mabaya, watoto wa watumishi wa Mungu ambao Tanzania, wa Tanzania wamechipushiwa.
Baba, tunaomba watoto wetu wa Tanzania, Baba, chipusha kibali cha kuolewa na kuoa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ropo kosaira boriando, wamechipushiwa madawa ya kulevya, wamechipushiwa Baba Mtakatifu shoga, wamechipushiwa Bwana ropo kosaira boriando.
Mwambie Bwana achipushe watoto, watoto wetu, mabinti wetu, vijana wetu. Bwana achipushe, awachipushe, awafanye, awachipushe.
Tunaomba peke yako e Bwana, tunaomba chipusha ndani yao tunda la Roho likachipuke ndani yao, tunda la Roho likachipuke ndani yao.
Yes.
Chipusha kibali watoto wetu waolewe, chipusha kibali watoto wetu waolewe, chipusha kibali watoto wetu waoe. Ropo kosakamando robo ropo koyanda rabako sairabo ropo koshanda rabako robore ropo kosairabariando robo ropo kosekemando robo rikamando robo sairabo. Baba, hatutaacha wafie njiani, hatutaacha wafie njiani. Tunasukuma maombi ya kuwatoa walipo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunasukuma maombi ya kuwatoa, tunasukuma maombi ya kuwatoa wakiwa mahali popote, e Bwana. Wengine hawana mtu wa kuwajua kama wapo hai au wamekufa. Ropo popo seke mando ropo koshanda rabando. Yawezekana kuna mahali wapo hawajui wako hai au wamekufa. Baba, tunawazaa tena mara ya pili. Sikia vilio vyetu e Bwana, kwa machozi yetu tunawazaa popote waliposhikiliwa. Neno lako limesema ya kwamba hapana asemaye rudisha. Shetani, rudisha watoto wetu, haijalishi umewafungia kwenye gereza. Ropo kosakamando robo, lazima uachie watoto wetu. Achia watoto wa kike, hatujakuzalia jehanamu, hatujakuzalia adui. Hata kama umewateka wamechoka mbaya, neema ya Bwana iko juu yetu. Ropo kosakamando ripokosairaboriando. Wewe wataje kama unakumbuka watoto wa Tanzania, watoto wa Tanzania wa kiume na wa kike. Ropo popo popo, watoto wa Tanzania, watoto wa Tanzania walioko nje ya Tanzania, ropokosairaboriando, wanaotusikiliza Bwana, wamekata tamaa, hawaoni pendo la mama, hawaoni pendo la baba, hawaoni pendo la mzazi yoyote. Ropokosairabo, neema ya Bwana, neema ya Bwana. Ripo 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 repeke sairabo, tunasukuma tena watoke, tunasukuma. Usizuie mtoto atafia njiani, usizuie mtoto atafia njiani. Ropoko sakayende ropoko tena riando, usizuie mtoto atafia njiani. Kazana kusukuma, kazana kusukuma. Ropoko shendereba ropoko sairabo rinda rabakoria sairabo. Haijalishi anarudi saa 6 ya usiku, haijalishi anarudi asubuhi, haijalishi ajui nyumbani kwake, haijalishi ripokosa remenderebosa rikasairaboriando, vilivyochipuka ndani yake leo tunavizimisha, tunachipusha vya Bwana. Rikamandorobosa rikapakayenderebo. Baba, ninaomba neema, tunawafua hizo tabia, tunawafua hizo roho, watoto wa Kitanzania, watoto wa Kitanzania, vijana wa kiume na wa kike, wengine wamepitiliza umri, hawataki hata kuoa. Ropo yanderebo rika papa papa rika papa papa, tunawafungua walipo, haijalishi wametekwa, tunawafungua walipo ili wapate kuoa, tunawafungua walipo. Wewe uliyesema mke mwema wa mtu hupewa na Bwana, ripo popoposa, tunaomba neema yako, tunawavuta watoto wa kiume, tunawavuta watoto wa kike walikofungwa, wameishia kwenye baa, wameishia kwenye vilabu, wameishia kwenye mapuli, wameishia kwenye konyagi. Baba, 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 yendelebese keremando, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi watoke, sukuma maombi watoke pale walipo, watoke. Inawezekana unayenitazama kuna mahali unapitia, unahitaji msaada wa Bwana. Leo tunatamani Bwana aguse nafsi yako na roho yako. Tunakutenga na vinavyokushikilia, tunakutenga na hizo madhabahu. Ripo ndorobosa rikasairaboriando ropopopo shakariando. Maombi ya mzigo, omba Tunaomba mafuta na kumiminika juu yetu ya kuona.